Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Harmonize Konde Boy mjeshi mwenyewe au CEO wa Konde Gang. Bana, hivi karibuni ilikuwa ni majuzi siku ambayo picha za Kajala pamoja na Paula ile picha iliweza kusambaa, watu wakasema kwamba ni akina Paula, mamake kaja akakanusha. Jioni mida saa moja hivi jioni jioni, Harmonize aliweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha akiwa ilikuwa ni video ile akiwa amekaa na mwanamke fulani hivi akiwa anamshika kichwani hivi vitu kama vile, na watu wakasema kwamba Harmonize bana sasa hivi ana mahusiano mapya, Harmonize sasa hivi yuko na mpenzi mpya. Lakini wadaku walienda mbali na kusema kwamba pale alipokuwa Harmonize na yule mwanamke ni kwa Nicole, ambao Nicole ambaye ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa kama video vixen kwenye ngoma ya Bedroom ya Harmonize, ambayo kipindi hicho kidogo ilileta gumzo kubwa sana, kwa sababu mpaka Sala alikuwa mpenzi wake na Harmonize aliweza kucomplain akalalamika, kwa sababu Harmonize hakulala nyumbani, alikuwa analala kwa Nicole, vitu kama vile. Ikaja kuleta skendo mbaya sana, vitu vikawa vingi vya mtandaoni, Sala akawa analalamika analia, vitu kama vile, mwisho wa siku ikawa imeisha. Sasa toka siku ile ambayo ilikuwa ni juzi kuonekana Harmonize yuko kule, watu wakaanza kusema kwamba huenda Harmonize atakuwa anamchukua huyu Nicole kwa sababu hii imekuwa kwaje tena sasa Harmonize ameanza kuonekana yupo karibu na huyu mwanamke. Sasa leo tena Harmonize tena ameweza kuonekana akiwa ndani kwa Nicole, na Nicole akawa anachukua video, Harmonize anakuja anaonekana anapita kwa nyuma yake hivi kama vile anaogopa fulani hivi asichukue video, lakini kamera inasema kwamba kamera ilikuwa imeshamnasa, akawa ameonekana kwamba Harmonize bado anaendelea na mahusiano, au kama sio mahusiano na Nicole basi atakuwa na mwanamke mwingine ambaye sisi hatumjui, au ni rafiki yake na Nicole au vitu kama vile hatujui kiukweli, lakini Harmonize yuko na Nicole. Sasa kwenye page moja hivi ya udaku imekuja kuchukua hiyo clip na kuja kuposti na kaandika ujumbe kwamba unasema kwamba sasa Hamo anakimbia kamera ya nini? Yaani Hamo kakimbia kwa mzungu, ametoka maana yake ameachana na Sala akakimbilia kwa Kajala. Kajala ametoka kwa Kajala ameenda kukimbilia kwa jambazi kuu. Kwa maana yake kama wanasema kama ni Nicole basi anaitwa ni jambazi kuu. Kama kweli katoka kwa Sala, ametoka kwa Sala ameenda kwa Kajala, kwa Kajala asili ameenda kwa Nicole. Kwa maana yake wanasema kwamba sasa kama Harmonize kaamua kwenda kwa jambazi kuu, kwamba pesa zake zitatembea. Kwa maana yake Nicole wanavyomhofia ni kwamba ni mwanamke fulani ambaye yeye anapenda pesa, pesa mbele sana kuliko mapenzi. Kwa maana yake hautodumu naye, pesa ikiisha kila mtu achukue la kwake. Kwa Harmonize wanampa onyo kwanza mapema sana, angalia brother, usije ukapotea kwa sababu umemwacha Kajala, afu leo hii unaenda kwa Nicole. Kwa nini usingetafuta mwanamke mwingine? Lakini mapenzi bana haupangiwi. Mapenzi ni maamuzi ya mtu. Mapenzi unaangalia moyo wako na kudirect wapi, kwamba mimi nampenda nani ndio unamfuata, na sio maneno ya watu wanataka nini. Wewe unaweza kumuona kwamba labda Nicole labda anapenda sana pesa, lakini kumbe kwa Harmonize ikawa tofauti unavyomfikiria. Umeona vitu kama hivyo. Kwa maana yake Harmonize anachokifanya, anausikiza moyo wake unataka nini na sio wewe unataka nini. Kwa Harmonize bana, inabidi mimi naweza kusema kwamba ni upendo wake, kampenda Nicole, labda kapenda shape, kapenda the way alivyo Nicole. Kwa hiyo maana yake ni vizuri kuwa naye pia. Sasa huyu hapa akaja kusema kwamba comment za watu hapa zimekuwa nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba jambazi hili kabisa, yani ni hatari. Huyu hapa akaja kusema kwamba Hamo wetu amekosa dira kiukweli. Huyu hapa akaja kusema kwamba suni mzungu mpya anakuja. Huyu hapa akaja kusema kwamba na bado nilikwambiaga huyu mtu hajielewi. Huyu hapa akaja kusema kwamba kwa nini mwache kumuingilia? Kwa nini mwache kumuingilia maisha yake? Kuna wamoja wanafanya fanya kiuficho, muache jeshi kabisa, hanaga mambo ya kuficha ficha kama upande wa pili, kila siku kuharibu watoto wa watu kiuficho uficho. Kwamba Harmonize yeye akipenda hanaga kuficha, anamweka live. Kwa maana yake tunaweza kuamini kwamba kama ni hivyo yeye hanaga kuficha ficha, basi tuamini kwamba atakuwa na mahusiano na Nicole, kwa sababu ndio ameanza kuona. Hii ni mara ya pili mimi namuona akiwa pale kwake kwa Nicole. Maana yake kama unaona pale mwanaume anaenda pale na Harmonize ana issue gani na Nicole, na mimi naamini kabisa atakuwa ni wapenzi. Hapo kaja kusema kwamba kangukia kwa mfilisi hata amini Harmonize. Hapa anasema kwamba tena kweli asijesema hatukumwambia kuwa huyo dada jombi kuu, ngoja hela ziishe ndo atajua hajui. Huyu anasema kwamba jambazi mkuu kwa kweli. Huyu anasema kwamba mwache baada ya mwezi kabakia kwamba kabakia nani tupu. Okay, huyu hapa anasema kwamba eti jambazi jamani. Huyu anasema kwamba hii maisha haitaki makasiriko, mwacheni tembo aenjoy maisha yake. Huyu anasema kwamba eti jambazi kuu jamani. Anasema jambazi gani tena jamani, mbona mimi sielewi.
Huyu anasema kwamba huyo ni nani kwani? Huyu anasema kwamba Harmormavic ukweli unapotea. Huyu anasema kwamba kila mtu na starehe zake, mwacheni ale maisha bora mwacheni ale maisha kozi hamuombi mtu yoyote pesa ya kujikimu. Huyu anasema kwamba jamani, wakati tunaisubiri mami, okay, tangazo. Huyu anasema huyu fuatilia mawasiliano na mpenzi wako, okay. Huyu anasema kwamba anakutafuta wewe akupe, jamani. Huyu anasema mama Kijacho au macho yangu anaona vibaya, kwa sababu kwenye video ukimwangalia Nicole kama vile tumbo fulani hivi limejaa. Sasa ndio maana hapa anasema kama mama Kijacho, huenda kweli anaweza kuwa ni mama Kijacho au sio mama Kijacho, mimi na wewe hatujui. Huyu anasema kwamba jamaa anapenda misambo anda huyu jamani. Huyu hapa akasema kwamba kaenda kwa tapeli huyo, hata amini maisha yake yote. Huyu mwingine akasema kwamba kaka, huko ulikoenda utapotea, labda nikupe dada yangu ana hela anajenga huko Mabwe Pande. Anasema kwamba nani huyo dada, nimwambie Hamo anapochimbiaga hela. Huyu hapa kakutana na tomboy mwenzake. Anasema kwamba mbona kama anajibizana. Huyu hapa anasema kwamba kamkimbia au yeye ndio kakimbiwa jamani, labda mzungu tu, lakini Paula kamkimbia yeye na mama yake. Huyu anasema kwamba kamkimbia Paula, kamkimbia Kajala, lakini huyu hapa anasema kwamba Kajala ndo alimkimbia Harmonize, yani Harmonize ndo alimkimbia Kajala. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje, tujikumbushe kidogo ile nyimbo yake ya tatizo ya ushamba. Kwa hilo Simbaze likila demu lazima litangaze, huo ni ushamba, okay? Kwamba yeye mbona sasa hivi ndo anatangaza wakati Diamond siku hizi hatumuoni akitangaza mahusiano yake mapya. Huyu anasema kwamba na huyu ananyonya, atamnyonya damu mpaka aishiwe kila kitu. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa Harmonize baada ya kuona Harmonize yuko na mwanadada Nicole, na watu kila mtu amekuja kuongea la kwake kwamba sio vizuri, unakoelekea sio poa, Nicole sio mwanamke, umetoka kwa Kajala unaenda kwa huyo mwanamke kweli? Lakini nikasema kwamba ni mapenzi ya mtu na mapenzi mtu hapangiwi, anafuata moyo wake unachokitaka. Siku zote unaambiwa usikilize nafsi yako inataka nini, inataka mwanamke fulani, basi elekea kule kule na sio maneno ya watu wanataka nini, kwa sababu kama ingekuwa mtu atakitaka kuoa anauliza ushauri kwa watu, basi watu wangekuwa yani kuoa inakuwa ni changamoto, kwa sababu kila mtu atakuwa huyu mwanamke huyu atasema hapana na matatizo yana haya. Kwa sometime sikiliza moyo wako unataka nini na wewe fanya kile moyo unachotaka. Unaona maoni gani kuhusiana na hilo swala? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kabisa kwa unajipatia updates zote ambazo tunakuwa tunakutana nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola tena akijalia.